Na miongoni mwa biashara nzuri kufanya nazo ulimwenguni, ukifanya biashara na chuo, sio academy. Nieleweke kidogo. Kuna academy na chuo. Azam wana academy, Simba hawana, lakini ni chuo. Sasa hii watu wanaweza wakashangaa. Vyuo vya soka duniani viko vitatu: Ajax Amsterdam Uholanzi, Rio de Janeiro Brazil, sijui ndo wa Santos, na Simba Sports. Hivi ni vyuo. Yaani ukiwa una adabu, ukija unafundishwa adabu, na nitakukumbusha kwa matukio. Yaani mimi nataka Simba fans iwe ni sehemu ya watu kujifunza. Ziko changamoto zinafanyika, tutaje watu majina, sio sawa. Mimi siridhishwi. Lakini waambie wana Simba ambao leo wanahitilafiana, wana Simba ambao wanapeana maneno mabaya katika mtandao wa kijamii, tunaona tunapita, yani mnaambiana huku. Vinginevyo itaneni maskani, ambianeni maskani. Haiko sahihi brother. Si slogan yetu inasema nguvu moja. Shaban Robert ana maneno yake, anasema jamii dhaifu ikiungana kwa pamoja, basi jamii imara haiwezi kutetelesha jamii dhaifu. Umenielewa sijui? Yaani jamii dhaifu ikiwa imeungana, jamii imara hii hata ifanyeje haiwezi kutetelesha jamii dhaifu. Nitumie mfano wa kinchi ili jamaa zetu warudi katika mpira. Sasa hizi ukitaka kwenda kuleta tabu Korea unapata tabu. Kwa nini? Wakorea wanaimba nyimbo moja, Korea kwanza afu mambo mengine baadaye. Na tuwe wabaguzi brother. Tutumie bidhaa za Mo. Hatutangazi biashara. Ndio ukweli. Yaani si hatujatumwa tutangaze na hatulipwi. Ila ndio ukweli, tukimsupport Mo, Mo ataisupport Simba. Mimi yangu ni hayo. Jana nimepigiwa simu na mtu akaniuliza, bwana vipi bwana Elie Mpanzu jana, lakini vipi Elie Mpanzu ni sehemu ya kikosi cha Simba? Nikamwambia kama una nyumba ya urithi wewe weka Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba. Yaani haitoliwa nyumba yako itabaki. Yeye akataka wachezaji wote watoke pamoja na ndege. Sasa tuwatoe shaka wana Simba ili wasije kuuliza siku nyingine. Elie Mpanzu ni mali ya Simba, ni mchezaji wa Simba. Na alisema msemaji wetu mwenye kumhitaji Elie Mpanzu anaye baba yake. Sasa sijui alifikiri kwamba watu waende Kongo, hapana. Baba yake Elie Mpanzu ni try again. Ukifika kwake ukizungumza business, kwa sababu mpira ni business. Juzi nilikwambia kaka, nirudie, mpira ni biashara, sio tu kwa kupata matangazo ya Betway, sio tu kwa kupata na udhamini wa Jailut, na kuuza pia wachezaji. Kuna klabu Afrika hapa ina academy inaitwa ASEC Mimosas. ASEC Mimosas hawajawahi kuwa na bajeti mbovu katika usajili, kwa sababu wao wanatengeneza na kuuza, na wanachukua marejendi wao ambao wamekwenda nje wakafeli, wanawarudisha katika klabu. Umeona kazi yao? Yaani wao hawana hasara, umewapa tangazo ama right. Wamekosa tangazo, klabu itakwenda, kwa sababu ni biashara yao. Na miongoni mwa biashara nzuri kufanya nazo ulimwenguni, ukifanya biashara na chuo, sio academy. Nieleweke kidogo. Kuna academy na chuo. Azam wana academy, Simba hawana, lakini ni chuo. Sasa hii watu wanaweza wakashangaa. Vyuo vya soka duniani viko vitatu: Ajax Amsterdam Uholanzi, Rio de Janeiro Brazil, sijui ndo wa Santos, na Simba Sports. Hivi ni vyuo. Yaani ukiwa una adabu, ukija unafundishwa adabu, na nitakukumbusha kwa matukio. Yaani mimi nataka Simba fans iwe ni sehemu ya watu kujifunza. Kuna mchezaji humu alikatiwa tamaa, alitakiwa kutafutiwa genge, anaitwa Chuji. Kama unamkumbuka, kuna mtu alimwambia Chuji, tukupe nafasi Kariakoo ufungue genge. Simba akasema hapana, Chuji bado anacheza mpira. Alikuja akatumika Simba akacheza. Sio Chuji, legendary Amri Kiemba. Alishakatiwa tamaa kabisa katika mpira wa Tanzania. Simba wakasema huyu anao uwezo wa kuendelea kucheza mpira. Sisi tumekaa na watu watukutu na adabu hawana katika mpira na wamenyooka na wakacheza mpira. Huwezi kukaa na Bobani katika mpira hata kipindi kimoja. Sisi tumekaa na Emmanuel Okwi anachagua, anasema mimi siwezi kucheza kombe la Mapinduzi Zanzibar. Amedumu katika Simba na ametengeneza historia kubwa. Wewe ukimuona mtukutu mpeleke chuoni. Chuo kazi yake ni kurekebisha tabia za watukutu, na ndio maana tunajiona Sansoa ambaye hawa ndalambovu wamemuita kuwa mtukutu. Sisi tukasema hapana. Kwanza utukutu wa mtoto unatengenezwa na mzazi. Hii watu wengi wajue. Sasa kwa sababu Simba ni chuo miongoni mwa vyuo vitatu duniani, wasilalamike watu waende kwenye comment. Yani malalamiko najua yapo. Na watu wawe wastaarabu kwenye matusi tu. Njoo kwenye comment wewe nikatalie kuwa sio chuo. Mimi nimetoa baadhi ya fact na maneno hayo sio yangu, ya mtukutu Bernard Morrison katika Simba Day. Alisema university ni nini bana? Mimi sio Mwingereza. Alisema hii Simba ni university, alitumia neno hilo.
Na ni kweli miongoni mwa vyuo vya mpira duniani na Simba imo. Kwa maana sisi tuna niseme nini? Nikisema nitumie lugha gani ya Kiswahili ikinishinda. Sisi tuna lengo endelevu, niseme nitumie, tuna lengo endelevu. Yaani sisi shida yetu kutoka hapa alipotupeleka Mo, tusithubutu kushuka hata hatua moja. Sisi tuwe tunasonga mbele. Na rekodi inatuonyesha ndio muda wa kwenda kuchukua klabu bingwa. Rekodi inaturuhusu na inatuonyesha hawa ATP Mazembe, umeona wao wamecheza mechi nyingi za robo robo kuliko sisi. Tunakaribia kufanana sasa hizi. Sisi ukiunganisha na zile ambazo makundi yaliitwa robo, mimi sitaki. Sawa, tuna robo 4. Tukichukua na zile makundi kuwa robo, tuna robo finali 6. Sisi tuna robo 4. Tuna finali 2. Tuna nusu finali moja ya klabu bingwa. Rekodi inatukataza tena kuendelea kutafuta nusu finali. Kwenye malengo tunataja nusu finali, lakini si lengo letu kuwa champion. Na mabingwa wote walipita area hiyo. Wote unaowaona wa klabu bingwa walipita. Ukiacha huyu alokuja juzi tu, kwa maana uwekezaji mkubwa na hali ya wachezaji wake akabeba. Kwa hiyo na si kanuni inatutaka tukawe mabingwa. Ili tuwe mabingwa lazima tuwe na kina Semfuko. Lazima tuwe na kina Abraham. Lazima tuwe na kina Rushain. Umenielewa vizuri eh? Deluka anaitwa eh? Lazima tuwe na Alassane Maodo au jamaa, majina haya. Yaani kutaja Simba shehe unanenepa. Mimi nimeacha kunywa chai asubuhi. Kwa sababu ya raha ambayo napata. Na niwaambie wana Simba, hii raha ni yetu wote. Mohamed ametuandalia raha yetu wote. Bilioni 12 brother za usajili, ukiacha mzigo mpya uliokuja. Yaani ukiachana na mzigo huu ulioingia mpya kuna 12 bado hazijateteleka. Ndio maana hatuhofu kwa sasa. Yaani mwalimu atuambie. Hii ya mwisho nisisahau, juzi nimesikia mtu mmoja Sheikh. Sisi tuwashauri baadhi ya wachambuzi wanatupa si tabu. Yaani wao wanapochukua posho alafu wakazungumza vitu tofauti wanatupa si tabu. Wao wako maofisini, wanawasha gari, wanakwenda makazini, wanarudi. Si tupo humu kaka. Sio, umenielewa? Tupo humu tunazurura. Mimi binafsi ni fundi. Haya masuala ya kuzungumza mpira ni Simba yangu tu. Nimebeba godoro langu mgongoni na kwenda zangu. Tena niko maeneo gani? Mnaita baridi eh? Naelekea karibu na shule ya Shaban Robert, ule mtaani Kibasila. Ni Kibasila ule unaitwaje? Hapana, Kibasila iliko shule ya Olympio.
Olympia pana Diamond.
Yes, na Diamond, Kibasila ule. Sio mwenyeji mjini, lakini kidogo najua. Mtu amenisimamisha anasema, hebu nisaidie jina la mchezaji ambaye kocha timu imemsajili wakati kocha amemkataa. Ni swali gumu sana brother. Namjibu nini? Nikamwambia mimi sijui, mimi najua wachezaji waliotangazwa ni wangapi. Sasa kama unayo namba ya aliyesema, jaribu kumuuliza, ukinitajia nitakwambia kweli ni chaguo la kocha au sio. Lakini hiki kimefanywa na televisheni moja na mtu mmoja anajiita sijui mzee wa Kudele, mimi simjui vizuri kusema kweli. Nitaanza na mimi kumfuatilia. Amekuja na hiyo ripoti. Hiyo inaonekana imeilenga Simba moja kwa moja, kwa sababu timu pekee ambayo sasa inasajili ikiwa na mwalimu miongoni mwa timu hizi kubwa, Yanga, Azam na Simba ni Simba. Yanga na Azam walimu wao ni wageni. Yaani walimu hawawezi kufanya mapendekezo wakiwa wageni, manake wewe mwamba uliyekuja unailenga Simba. Sasa kwa sababu ndugu yako amekwenda Yanga, basi hata wewe ndo unaanza kuwa na mambo ya kitoto. Waache bana, wanatupa si shughuli shekhe. Tunakwenda kujibu hoja ambazo hatukufikiria hata kujibu. Sisi tunasajili chini ya mwalimu. Haya yote unaona mapendekezo ya mwalimu. Ametupa mapendekezo, tunayafanyia kazi. Ndio maana tumemwachia baadhi ya mambo afanye mwenyewe, kwa sababu miongoni mwa mapendekezo tukamwambia utatuumiza, si ni wakubwa kweli, lakini kwenda kugonga hodi hatuwezi. Akasema nipisheni mwenyewe. Akafika South Africa kugonga hodi, na tunamngoja mtu mmoja. Kuna mtu ameniondoa shaka juzi, akanambia huyo mtu amesha saini, mimi ndio namsubiri. Mwenzangu Farhani amemtengenezea jezi namba 17. Na mimi nangoja akija niweke jezi yake. Siwezi kuacha kuweka jezi ya Maema. Kwa sababu mimi ni role model. Yaani mimi namheshimu Maema kuliko maelezo. Mimi Maema anatolewa mechi, na kukumbusha brother, anatolewa mechi kati ya Esperance de Tunis na Mamelodi, anapewa kadi nyekundu. Mimi nimeacha kuangalia mechi sababu ladha imeondoka katika uwanja. Sasa wana Simba, ladha inakuja Simba ile. Mwanamume Maema, Abraham labda ndio siku kafanyiwa sabu ule mtoto.
Umeweka na semfuko. Huyu mwanamume Alassane yuko pale mbele. Brother, mimi nyumba ile naliwa, klabu bingwa tunabeba. Nayo ya ulisi.
Bana Sefu, tumezungumza sana. Labda kwa kumalizia tunaondokaje? Wana Simba, mambo yamekuwa mengi kweli kweli.
Na mimi hapa kwenye kumalizia, kila siku niwe natoa wasia, nitumie muda huo. Tuwe wamoja wana Simba. Ziko changamoto zinafanyika, tutaje watu majina, sio sawa. Mimi siridhishwi. Lakini waambie wana Simba ambao leo wanahitilafiana, wana Simba ambao wanapeana maneno mabaya katika mtandao wa kijamii, tunaona tunapita, yani mnaambiana huku. Vinginevyo itaneni maskani, ambianeni maskani. Haiko sahihi brother. Si slogan yetu inasema nguvu moja. Shaban Robert ana maneno yake, anasema jamii dhaifu ikiungana kwa pamoja, basi jamii imara haiwezi kutetelesha jamii dhaifu. Umenielewa sijui? Yaani jamii dhaifu ikiwa imeungana, jamii imara hii hata ifanyeje haiwezi kutetelesha jamii dhaifu. Nitumie mfano wa kinchi ili jamaa zetu warudi katika mpira. Sasa hizi ukitaka kwenda kuleta tabu Korea unapata tabu. Kwa nini? Wakorea wanaimba nyimbo moja, Korea kwanza afu mambo mengine baadaye. Sasa si watu wa Simba wenyewe kwa wenyewe, my brother, wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tu kuna watu walitaka matakwa yao hayakuwa, haifai, yani haifai, wanatoleana maneno mabaya. Mimi ni si wote hawa ni ndugu, jamii moja, basi tuimbeni nyimbo moja, turudi kwenye slogan, tuache tulichokisahau. Umenielewa vizuri? Kwa nini na siri mimi Sefu unaniona pengine sina mashabiki, lakini kuna watu 10 wananiamini. Umenielewa vizuri? We fulani una mashabiki, lakini kuna watu 6 wanakuamini. Huyu kaka yangu sasa siogopi kumtaja na sio kwa nia mbaya, labda Kisugu una mashabiki, lakini kuna watu 20. Hawa watu 20 hawa walete kwenye Simba, usiwatoe. Ukigawika kati ya Kisugu na Seifu, unawagawa hawa watu 20 ambao sisi tunawatafuta. Watu 20 wakinunua jezi hawa wasinunue wote, wakanunua 10, jezi 10 zimetoka. Kwa vurugu zako wewe, wakiacha kununua, unaisaidiaje Simba? Simba isaidiwi kwa kugongana, hapana. Simba inasaidiwa kwa kukaa pamoja. Mimi wasia wangu mkubwa, si Simba slogan yetu ni nguvu moja. Na sisi kwenye tawi letu tunasema Simba sisi sio kama wao. Yaani sisi Simba sio kama, hatuwezi kufanana nao hata kidogo. Turudini katika umoja. Mimi ni heshimu. Hii nisiache sasa. Na fans wengi brother wananipenda, wako. Mimi ujue nina jamaa wa Uingereza. Wananipigia simu sana tena, kuna muda anakwambia Sefu umefanya vizuri, umenielewa?
Fuatilia.
Na kaka zangu wengi na watu wengi, niseme mimi nawapenda sana na nakubali support zao na niwashukuru kupitia Simba nguvu moja. Na tuwe wabaguzi brother. Tutumie bidhaa za Mo. Hatutangazi biashara. Ndio ukweli. Yaani si hatujatumwa tutangaze na hatulipwi. Ila ndio ukweli, tukimsupport Mo, Mo ataisupport Simba. Mimi yangu ni hayo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.